Yes, maonyesho ya Sabasaba mwaka 2025 inaendelea. Kama unavyojua bwana, Sabasaba ni sehemu ambayo pia inakutanisha watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuonyesha biashara zao na kukutanisha na mastaa tofauti tofauti. Na by the way, leo nipo katika banda la superstar JACKLIN WOLPER ambaye pia ni mfanyabiashara lakini pia ni superstar wa Bongo Movie. Kama unavyojua Wolper ni moja kati ya mastaa ambao pia ni wapambanaji wazuri sana. Nimeona ni leo nifike katika banda lake ambalo pia yeye anaendelea shughuli zake binafsi za kufanya biashara zake ndogo ndogo, na huyu tunaweza kaita chinga la Kichaga ama mfanyabiashara wa Kishua, anaosalimiana na mashabiki zake hapa na nini bwana bwana bwana, that's nice. Mashabiki wana
Vitu vipo, vitu vipo bei nzuri.
mambo ni mengi. Ehe, unamsikia eh?
Kama hivi sabuni tatu shilingi 10,000. Ehe. Wewe hapo tutakupa nini? Unaona kama una malezma. Tutakupa vitu. Tuna vitu vyako vizuri tu. Karibu sana. Yeah.
Uko vizuri eh? Naona biashara zinaendelea.
Yeah. Yes.
Hongera sana. Mteja nakusikia, ongea na mteja hapo.
Asante sana. 35,000 mpenzi wangu. 35,000. Yeah.
Hii shughuli yake nini kwanza hapa hii?
Hiyo ni kwa ajili ya malezma. Si unaona dada yangu hapo alivyopata nani eh?
Ah, okay.
Shika Lulu.
Bwana, nini inaitwa nini? Malezi ma?
Malezma.
Ile manake nini yani?
Yaani ndio hii hapa. Umeona? Umeona hizi?
Ah, okay. Ah, sawa.
Sasa hiyo ndo dawa yenyewe. Unaweza ukatumia sabuni, alafu ukipata ile malezma unakuja. Kwa hiyo anza na sabuni ili kutoa sumu kwanza. Sabuni zetu ndio hivyo, 3 10,000. Ni bei ya Sabasaba. Ofa ya Sabasaba. Sio mnakuja Sinza mnatushika.
Uko vizuri lakini.
Yeah, niko vizuri.
Bana, wateja ni wengi.
Yeah, tunamshukuru Mungu.
Sio kwa Kilingei.
Lakini pia product zetu bei rahisi. Yani msikilize dada.
Hivi hivi wope
Umesikia wewe? Wewe, msikilize dada.
hii sabuni inaitwa wash.
Hii inaitwa turmeric washer. Yeah. Ni tofauti kabisa na sabuni nyingine. Umeona hii inajiuza yenyewe.
Ni brand yako.
Yaani sisi hatuiuzi. Umeona dada unanipiga picha kwa nini? Njoo upige mimi na wewe. Sawa, njoo. Subiri kwanza lakini malize,
Ah, ni sabuni ambayo pia ni product yako mwenyewe binafsi.
Yeah, ni product zangu. Hamna kitu ambacho sio changu hapa. Yeah, ni product zangu zote. Yeah, na nyingi ambazo zinachukuliwa ni zile ambazo zinajiuza zenyewe kutokana na watu ambao zimewafanyia maajabu na ndio maana wanakuja. Yeah.
Hongera sana. Nimekuona tangu Sabasaba za mwanzo mpaka leo hii Sabasaba nyingine leo final bado unaendelea kupambana.
Toka tunaanza tarehe uzinduzi 28 niko hapa mpaka leo.
Yaani nazungumzia Sabasaba zilizopita zile.
Yes, oh yeah. Sabasaba za kipindi kile.
Za kipindi kile.
Ndio, yeah, nipo.
Okay. Sawa, Wolper, mimi natamani kufahamu umekuwa ni mtu ambaye pia unafanya biashara lakini pia same time una deal pia na career yako, lakini pia sasa hivi mara nyingi nimekuona umeinvest sana kwenye biashara. What the special kwamba sasa hivi tasnia yako ya uigizaji hailipi kihivyo, ndio maana leo hii tunamuona leo Wolper kwenye Sabasaba.
Hapana, inalipa na ile ndo kazi yangu ya kwanza ambayo imenitambulisha. Hata wanakuja kunisupport, wananisupport kwa sababu ni Wolper. Umeelewa? Wanasupport kwa ajili sawa, product ni nzuri, zinafanya kazi, lakini wanakuja kusupport msanii wao, you know? Kwa hiyo na mimi nimepitia hapo hapo kwamba mimi ni msanii wa filamu, nimefanya vizuri soko la filamu, nikaleta bidhaa zangu, nikaomba waniungishe na wamekuja kuniungisha, lakini wanazidi kuja kwa sababu wanajua product ni nzuri na zinafanya kazi. Lakini pia kwenye upande wa sanaa, mimi tarehe 20 mwezi huu nilikuwa niingie tarehe 1. Kwa hiyo ilipokuja issue ya Sabasaba nilikuwa nimeshasahau kabisa. Ilipokuja issue ya Sabasaba nikasema siwezi, lazima nije nimalize Sabasaba kwanza. Nikishamaliza Sabasaba alafu tarehe 20 ndo niingie location. Tayari movie nilikuwa tumeshaanza nini hii kukutana na watu naoshuti nao, crew na nini na nini, unaita pre-production. Yeah. Nimekutana nao, nimefanya nao mahojiano na nini, washachukua advance zao. Nilikosea kwanza sana kuwapa advance. Unajua mtu ukishapewa advance hapa inaniuma, advance naiwaza kweli kwa sababu nishawapa advance.
Inakuwa kipengee.
Alafu mimi naanza kushuti tarehe 20. Umeona hapo? Kwa hiyo nikiingia tarehe 20 lazima niwape hata robo robo tena ili wawe active kufanya kazi.
Hii ni tamthilia yako.
Wakimaliza ndo nawamalizia. Yeah, ni no, sio tamthilia actually. Ni movie ya nani 5, part 1, 2 mpaka 5. Yeah, alafu nikimaliza hapo ndo nafanya sasa tamthilia.
Yes.
Kwa asilimia ngapi kwa product zako zinatoka sana sana hapa?
Asilimia nyingi product kama za michirizi zinatoka kwa sababu zinafanya kazi, product ya sabuni kama hivyo unavyoona, product ya shower gel, product ya oil, kwa sababu oil yetu hii ni original. Yani oil yetu hii ni tofauti, huwezi kufananisha na oil nyingine. Na ndio maana mtu anayetumia oil anakuambia anataka turmeric Wolsha. Umeelewa? Yeah. Wolsha inafanya kazi vizuri sana, haijani disappoint. Nashukuru sana madokta ninaofanya nao kazi pia hawajani disappoint.
Lakini Wolper, hapa nilivyofika hapa, asilimia kubwa mashabiki zako wanaokuja kununua product zako wengi ni wanawake, lakini pia wanaume sio kivile, ni namna ambavyo pia wanaume umewapa mkono, labda pengine
Huwezi ukaamini wanaume kama hizi sabuni wanaume wananunua sana.
kweli.
Yani kwa mfano hivi Sabasaba unaweza kawa of course 20% wakawa wanaume, wanawake 30. Wamezidiana kidogo sana, lakini wapo wanakuja. Na siku hizi nimegundua wanaume wanapenda sana wanawake zao. Wanakuja kununulia wanawake zao zawadi hapa, sina cha kukueleza. Akimaliza anasema naomba nipige nimwambie mke wangu nimepita Sabasaba kwa ajili ya kununulia product kwa Wolper. Kwa hiyo wanaume pia wananunua. Yes.
Sawa, unapambana, mi nakuona, na baada ya kupost kwenye
Wateja wangu msiondoke jamani. Wananipotezea muda.
Okay, sawa. Moja kati ya swala ambayo pia nilitamani siku nikikuona kama ambavyo unavyopambana hivi sasa hivi ni kukuuliza, mashabiki zako wanauliza Wolper sasa hivi anapambana mwenyewe kwa maana kwamba familia yake iendelee kusurvive, katelekezwa na Baba P. Unawajibu nini?
Aise, yani hiyo najibu kwa kujinafasi kabisa. Mimi Baba P nina matatizo naye mengine kabisa, lakini kwa familia yake au tamuua. Nikifanya ametuma hela.
Wacha.
Wallahi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mimi kwanza uzazi wangu wote Baba P sijalipa hata 100, kalipa yeye. Shule silipi hata sumni, analipa yeye, watoto wake. Hataki kabisa hadi ushiriki na watoto wake kabisa. Kwa chochote cha watoto wake namshukuru Mwenyezi Mungu jamani. Hata kama atachelewesha ni siku moja, siku ya pili kashatuma. Hicho tu namshukuru Mungu. Mimi na yeye tuna matatizo yetu mengine kabisa, hayahusiani na watoto wake. Anawapenda watoto wake, anapenda familia yake kuliko kitu chochote. Yeah.
Matatizo hayo ni yapi? Ni yale ambayo mimi niliyasikia labda kwamba sijui China na mtoto mwingine.
Hapana, mimi naona tu ni tusiongelee, lakini mimi najua na mimi na yeye, na sipendi sana kuongelea kwa sababu familia pia imetukataza. Yeah.
Sio kwamba hii ambayo pia wanasema kwamba sijui China na mtoto.
Vyote hivyo, lakini ndo sitaki kuongelea. Atakuja kuongea mwenyewe na kumtambulisha mwenyewe kama yupo. Mimi sina uhakika.
Anaona lakini hizi haso zako hizi Sabasaba kwamba mke wangu huku noma ni anapambana.
Kwani unafikiri kanioa bure bure yule? Mtoto mdogo uje kuoa shangazi kama mimi. Ameniona na faida zake, anaona kabisa kama huyu mwanamke hata leo nimedondoka watoto wangu wataishi.
Pia umejiweka kwenye
Kweli kweli, yeah. Karibu mpenzi. Umeona? Wana mdomo wateja wangu na ndo ninawapenda na ndo wanadeka mjini. Tunafanyaje lingine la mwisho?
La mwisho, hongera sana kwa rich aunties, sio?
Of course, asante sana.
Sijaona huko kina Kajala nini biashara.
Tulikuwa tuna safari yetu ya kusafiri. Hii ndo imeingilia. Kwa hiyo nafikiri wananisubiri, mambo mengine yanaendelea.
Watu wanauliza kwa nini Wema yupo kwenye familia sasa hivi.
Yupo, yupo, yupo. Yule ni mwanafamilia.
Mbona
Nashukuru sana kwanza kama waandishi mnatusaidia sana. Mnapokuja kutuhoji pia mnatusapoti na kupush biashara yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawapenda sana.
all the best.
Thank you so much.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.